Kwa majina anaitwa Ali Isa Mtelela, ni diwani wa kata ya Isikizya, lakini ndiye mwenyekiti wa kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira ya halmashauri ya wilaya ya Uyui. Awali ya yote, kwanza tunapenda kumshukuru Mungu kwa sababu leo hii tulikuwa tuna kikao kazi cha wadau ambacho tulikuwa nacho na Mheshimiwa DC ndo alikuwa mgeni rasmi. Tumemaliza kikao kutathmini msimu uliopita na kupata namna ambavyo tunakwenda kuanza msimu mpya. Katika msimu uliopita tumefanya vizuri kwa sababu ukiangalia kwa sisi halmashauri ya wilaya ya Uyui, huko nyuma tulikuwa tunazalisha tumbaku, lakini tumbaku ilikuwa inazalishwa, uhalisia wa namna ambavyo wakulima walikuwa wananufaika nayo ulikuwa sio mkubwa. Lakini sasa tunazungumza, wananchi sasa wamenufaika kwa msimu huu uliopita tumezalisha kilo milioni 14 na laki 8 ambazo tayari tofauti na misimu kadhaa hapo nyuma tulianza tukazalisha kilo milioni 5, kilo milioni 7 na sasa tumekwenda mpaka kilo milioni 14 ambayo ni zaidi ya 100%. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba tumefikia kwenye hatua nzuri. Sisi halmashauri ya Uyui tumefanikiwa kwa sababu tumeweza kupitia mwenyekiti wetu wa halmashauri Mheshimiwa Saidi Shabani Tahondi na baraza la madiwani, tuliunda kamati maalum au kikosi kazi maalum cha kuboresha zao la tumbaku wa wilaya ya Uyui, task force ambayo inashughulikia zao la tumbaku kuanzia kwenye kukopesha vyama vya msingi, lakini pia na kusimamia ukopeshaji shambani na hatimaye kwenye masoko. Tumeweza kusimamia wastani wa zao la tumbaku umepanda kutoka dola 1.5 na hatimaye msimu uliopita tumeweza kuuza wastani wa dola 2.3. Lakini sisi halmashauri, sisi kwa sababu tunakwenda kwa ajili pia kusimamia mapato, yameweza kwenda kupatikana kwa sababu tulikuwa tunapata shilingi milioni 500, lakini leo tunavyozungumza tumeweza kupata zaidi ya shilingi bilioni 2 na milioni 490. Kwa hiyo tunaamini kwamba task force kwa wilaya ya Uyui imetusaidia pakubwa sana, na task force inaundwa na madiwani watano ambao tayari wapo kwenye kile kikosi kazi, lakini mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri aliongeza nguvu kwa hasa wakati wa masoko. Mimi pia kama mwenyekiti wa kamati ya uchumi ambaye task force inatoka kwenye kamati yangu nilikuwemo, lakini na makamu mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Shabani Katalambula naye pia tulikuwa.